Mfuatiliaji wa Newala TC, karibu uwe nami katika habari inayohusu lishe. Mkuu wa wilaya ya Newala Mheshimiwa Rajab Kundya amewataka watendaji wa serikali kuweka mfumo wa utendaji kazi wenye kuleta matokeo chanya bila kusubiri kufuatiliwa, kwa kuwa huo ndio utendaji sahihi. Mheshimiwa Kundya ameyasema katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa afua za lishe cha halmashauri ya mji Newala ngazi ya kata robo ya pili 2022 2023.
Kwa bahati njema pia sijawahi kupata aibu malalamiko yanayotokana na utaratibu wetu wa kusimamia mambo ya lishe. Jambo hili najivunia sana, na pengine ndilo linalonifanya nikiambiwa leo kuna kikao cha lishe wala sichelewi, haraka sana kunyanyuka na kuja, maana sitaki kuwa sehemu itakayokwamisha jitihada zinazoendelea katika wilaya yetu. Jambo hili ni bora sana, na ninapenda mfumo wetu ambao unawezesha mambo kuwa kama automatic vile. Mambo yanajipa yenyewe bila kusimamiana, kukemeana, kusukumana. Kila mmoja mahali alipo anajua wajibu wake na anatekeleza vizuri wajibu wake.
Aidha, mkuu wa wilaya huyo amesema jinsi watu wanavyoimarika kwa kuwa na lishe bora ndivyo taifa nalo linaimarika. Hivyo amewaomba wataalamu wa masuala ya lishe na wasimamizi waweke msisitizo wao katika kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa lishe. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Yusuf Kateule amewataka watendaji wa kata kuhakikisha wanaotekeleza mkataba walioingia wa kuboresha hali ya lishe na kuepuka visingizio ambavyo havitasaidia kuboresha afya ya jamii wala kuongeza alama wakati wa upimaji.
Ila kila mmoja aache visingizio, maana shida yetu sisi wa Tanzania, kila mmoja akinasa anatafuta utetezi ambao ndani yake lazima utakuwa una visingizio. Visingizio si njia ya kujitetea. Ukiona dosari, simama imara, chukua hatua, maneno yameisha.
Hata hivyo, mratibu wa lishe wa halmashauri hiyo ndugu Enos Kuzenza amesema upimaji wa robo ya kwanza pamoja na kuwa na mafanikio makubwa, lakini umebaini baadhi ya watendaji wameshindwa kutekeleza baadhi ya afua, hasa ya kuadhimisha siku ya lishe ngazi ya kijiji na mtaa. Baadhi ya watendaji wa kata ndugu Michael Wenga, mtendaji wa kata ya Mtonya, na Bi Rehema Bakari wa kata ya Mnekachi wamekiri kutofanya vizuri kutokana na changamoto ya wananchi kutotoa ushirikiano, lakini wamejipanga kufanya mabadiliko na kuleta mafanikio.
Nimejaribu kuwaita wale waja wote, lakini hawaji ofisini. Badala yake wanaamua kukupigia simu, wanakuambia mtendaji, hilo swala sio la kwetu. Kwa hiyo hii changamoto ndio imepelekea mpaka mwisho wa siku hakukuwa na mkutano hata mmoja. Wamekuwa ni waja ambao kama wamezaliwa baba mmoja mama mmoja. Ambalo swala ambalo nimeliplan kwa robo hii ni kwamba niongee na afisa lishe, nifanye mikutano kwa kila kijiji, niwachague waja wengine ambao wataweza kujituma na wataona umuhimu wa lishe kwenye jamii zetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga katika robo ijayo tutafikia 100%. Kutokana na changamoto ambazo zimetukumba, tutapambana kuweza kufikia 100%.
Mfuatiliaji wa Newala TC, kuwa na afya njema kunatokana na kuwa na lishe bora.